Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi na leo ningependa kufundisha somo linalosema hekima ya maskini hudharauliwa. Tusome kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 16. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Tanzania ni nchi ambayo imechangia sana kwenye ukombozi wa Afrika. Nchi ya Namibia, Zimbabwe, Mozambiki, Afrika Kusini yenyewe zimepata uhuru kupitia juhudi za Tanzania. Watanzania wengine wamekufa katika vita vile. Tumewakaribisha ndugu zetu kutoka Afrika Kusini kuja hapa, kutoka katika mataifa yote kuja kukaa hapa na kujiandaa kwa ajili ya vita. Kama kusini mwa Msumbiji tumewahi kushambuliwa na Wareno kwa sababu ya kusaidia Msumbiji. Lakini nani anatutambua kwamba tumefanya hivyo? Maandiko yanasema hekima ya maskini hudharauliwa. Na rafiki yangu mmoja alikuwa Afrika Kusini, akawa anasema unajua sisi tumewakomboa ninyi. Wakamwambia toka huko maskini mkubwa, ya utatukomboa sisi? Ninyi Tanzania maskini wakubwa. Kwa hiyo tunadharauliwa kwa sababu gani? Tumekubali umaskini. Tangu awamu ya kwanza tukawa na Azimio la Arusha, tukaambiwa viongozi wasio na mishahara miwili, wasiwe na hisa kwenye makampuni ya kibepari, viongozi wasiwe na nyumba za kupanga. Kwa hiyo tuliua uwezo wa watu kufanya biashara, na mpaka sasa hivi ukiangalia Watanzania mawazo yetu ya kibiashara yako chini sana. Tunafikiria tu kuweka frame za maduka na nini, huwezi kujua huyu ni engineer, huyu ni professor, huyu ni geologist, huyu ni economist, huyu ni nani. Yaani mtu tunatakiwa tu tunafikiria mambo makubwa, lakini tunafikiria vitu vidogo. Na Watanzania tumelelewa katika kuchukia watu wafanya biashara, jambo ambalo linasababishia taifa letu liwe maskini. Tufundishe Watanzania kuchukia maskini, tusichukie wafanya biashara, tusiwawekee mizengo. Mtu akianzisha biashara yake tunamwekea mizengo ili asifanikiwe. Na Biblia inasema kwamba hekima ya maskini haisikilizwi. Wewe kama unamchukia tajiri na wewe ni maskini, umaskini wako hauwezi kutoka kumchukia mtu ambaye ni tajiri. Unatakiwa tajiri akusaidie na wewe kuinuka. Lakini sisi Tanzania tunawapiga vita matajiri. Hekima ya maskini haisikilizwi. Angalia jirani zetu wanauza Kiswahili, wana contract na Google ya kutafsiri kutoka Kiingereza hadi kuja Kiswahili. Sisi tunadanganyana kwamba eti kujifunza Kiingereza sio uzalendo, sisi tunajua Kiswahili tu, unajua tujui lugha nyingine, sisi ni wazalendo. Angalia Rwanda, unakuta mtu anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa, anaongea Kinyarwanda na ukija na Kiswahili anaongea Kiswahili. Lazima tujenge watu kufight, kutafuta fursa. Hekima ya maskini haisikilizwi. Pia nataka niwashauri watu mbalimbali tutengeneze documentary za kuonyesha mchango wa Tanzania katika nchi hizi nyingine. Kama ukienda kwenye website utakuja utakuta tumejifanyia marketing. Tuna mawazo ya kimaskini. Tuondoke katika mawazo ya kimaskini kwa sababu hekima ya maskini haisikilizwi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Utaka kuniona, kunipata, unaweza ukaingia kwenye YouTube Noel Ngowi Technical Solution TV. Ninazo clips zaidi ya 50 zinazoeleza jinsi ya nchi yetu kupata teknolojia, na sio nchi ya Tanzania tu, Afrika nzima, na kuweza kufanikiwa kibiashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.